Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo, tukiendelea kumimina na kuleta kwenu natija au matunda ya ukweli. Tunda la tatu au natija ya tatu, alfauzu bimanzilati shuhada, kupata tuzo au kufuzu kuipata daraja ya mashahidi. Mashahidi ndugu zangu ni wale waliokufa katika jihadi wakipigania dini, kalimati tauhid, la ilaha illa Allah. Hawa ni mashahidi na wana sifa kubwa ndani ya Qur'ani. Allah akasema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wala msije mkadhania wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu wakipigania dini kwamba hao wamekufa, hao wako hai. Hao ndio mashahidi wenyewe, wako hai mbele ya Mola wao, wanaruzukiwa, iko riziki inawafika. Binadamu wa kawaida hatuelewi, kwa hiyo ni watu wakubwa. Sasa ukiwa mkweli unapata daraja hii, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man saala shahadata bisidq ballaghahu Allahu manazila shuhadai wa imata ala firashihi, yoyote mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu shahada kwa ukweli kabisa, Allah atamfikisha daraja za mashahidi waliofariki vitani, ijapokuwa yeye atafariki katika kitanda chake. Kwa hiyo ukweli, ukimwomba Mwenyezi Mungu shahada kwa ukweli kabisa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukweli wako ule atakupa daraja ya hao mashahidi, hata kama mauti yako yatakufika wewe umefariki katika godoro wala haujaenda katika vita hiyo, lakini utapewa daraja ya mashuhada. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale wenye kusema ukweli katika kumuomba Mwenyezi Mungu shahada na kufufuliwa katika jumla ya wale waliofariki katika vita vya Allah fi sabilillah. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum.